Nataka nikujengee msingi katika mwaka huu. Usipoteze muda wako kusumbuana na watu wala kushindana na watu. Tumia muda wa mwaka huu uliopata wa siku 366 kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha na kuchapa kazi. Kuna watu wanaonielewa hapa. Tumia muda wako kufanya kazi kuliko kupambana na watu. Nachotaka kufundisha hapa ni roho ya mapambano. Na nikasema kuna watu wana tabia ya kupambana. Yaani yeye yuko tayari kupambana mpaka aone mwisho wake utakuwaje. Na kwenye ndoa ndiko uwanja wa mapambano. Kwenye familia ndiko uwanja wa mapambano. Ningetamani sana mpendwa, usipoteze muda kupambana, kwa sababu kwanza haumwezi mwanadamu. Maana yake Mungu aliyemuumba kanawa mwenyewe, kasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, unamaanisha nini? Nakwambia hivi, hata kabla sijafundisha, ngoja nizungumze mambo machache. Napozungumzia familia, ni wewe pamoja na paka na mbwa wako pale nyumbani na mke mmoja na watoto na mtoto mmoja pengine na hausigeli wa kwako. That is your family. Napozungumzia organization ambayo unafanyia kazi au society inayokuzunguka, hiyo ni kubwa sana. Napozungumzia dhamana ambayo Mungu amekukabidhi, pengine kama ni leader, kama ni kiongozi unaoongoza mahali, unayedili na watu, lazima ufahamu jambo moja na la muhimu sana, kitu kinachoitwa diplomacy. Na Waswahili wanasema diplomasia. Na unaweza ukafikiri kusoma au kujifunza diplomacy au kujifunza diplomasia ni mpaka uandaliwe kuwa balozi. Ili mradi unadili na watu, una mume, una mke, una baba, una mama, una familia, una ofisi, una biashara, lazima ufahamu juu ya diplomacy na lazima uelewe juu ya diplomasia. Na hapa diplomacy nimeiweka pale according to the Oxford Dictionary, anasema it is the skill and tact in dealing with people. Skill, diplomacy is skill and tact in dealing with people. Namna na maarifa na uwezo wa kuweza kushughulikia au kushughulika au kuhusiana na watu. Sasa unaweza ukafikiri sina haja ya kusoma diplomacy kwa sababu, au kujifunza diplomasia kwa sababu mimi sio balozi, siendi kuwakilisha nchi. Ijapokuwa ina maana mbili hapa. Kuna hiyo ambayo wanasoma hawa ambao wanasema ni skill of managing international relations, namna ya kuweza ku manage au kusimamia masuala ya mahusiano ya kimataifa ni diplomacy au diplomasia. Lakini kuwepo tu huyu anatoka familia hii, huyu anatoka familia hii, yatosha kuwa ni international. Halo? Kabila hili la Wakuria, kabila la Wanyakyusa wanapokutana pamoja, yatosha kuwa ni international. Sasa namna gani ambavyo nataka kuzungumza hapa asubuhi ya leo? Nataka kusema hivi, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Hii ni Januari na kuna haja ya shule, ada za watoto na mipango mbalimbali. Nataka nikwambie katika ndoa anaweza akawa baba ndiye anafikiri juu ya ada za watoto na uniform zao na shule ipi waende. Na kuna mama ambaye hawazi, hafikiri, hana mpango. You have to have diplomacy. Alafu kuna mama ambaye ndiye anashughulika kwa jua mtoto anasoma wapi, Shule atakwendaje? Ni mama. Alafu kuna baba ambaye hana huo mpango, hata kama ameokoka, akiamka asubuhi ananena kwa lugha rika pasi, hana huo mpango. Roho yako ikishindana na huyo mwanaume au roho yako ikishindana na huyo mwanamke, mkaanza mashindano, mtazalisha mazuzu na maklaza wa kutosha duniani. Lakini ukiona kuna kitu ambacho kinafanyika, ni mama au baba aliyeamua kusema pamoja na Mungu, roho yangu haitashindana na mwanadamu daima, haitashindana na mwanadamu milele. Fanya wajibu wako, hata kama ulikuwa ni wajibu wake kufanya. Wale walio katika ndoa watanielewa sawasawa kile ambacho nasema hapa. Lakini mkianza mashindano, fanya wewe, fanya wewe, lipa wewe, lipa mimi, Januari hii hapa, Februari hii hapa, Machi hii hapa, na hakuna kitu ambacho kitafanyika. Nimeona jinsi mlivyopoa, nimeelewa hiyo imeingia sawa sawa. Punga mkono wako pamoja nami. Nimeelewa. Mimi si mchungaji wenu, najuaga pale ambapo dawa imeingia sawa sawa, na nimeona kila mtu amehamia nyumbani kwake. Hebu rudi hapa sasa jamani, maana mimi najua nikiona amehamia vyumbani, unaangalia na malumbano ya jana na ya juzi, najua, I know. Lakini nakuomba urudi darasani. Hebu nisaidie kumshika jirani yako, mwambie rudi, rudi darasani. Rudi hapa. Mimi nakuhitaji hapa darasani. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Mkianza mashindano ya kununua kiwanja, Sinza vimeshaisha, Mbezi Beach vimeshaisha, Boko vimeshaisha, sasa ni Bagamoyo, na pengine mtakosa tena Bagamoyo, mtajikuta mko Chalinze. Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.